Kwa hivyo tunaendelea na aina za hadithi, na jana tulikuwa tumefika hekaya. Tulizungumzia hekaya. Tukasema ni hadithi ambazo mhusika wake ni nini? Hutumia ulaghai kujinufaisha kutoka wengine. Yaani ni hadithi ambazo mhusika wake ni mjanja na hutumia ujanja huo kujinufaisha, na mwishoni huwa na funzo. Kwa hivyo tuzungumzie visasili. Visasili huelezea asili ya watu, mambo au hali fulani. Kwa hivyo yote ni kuhusu asili ya vitu, mambo au hali fulani. Na ngano za mtanziko. Ngano za mtanziko, kitabu chako nimekiacha pale, unaweza enda kukichukua, nimesahau kuja nacho. Utafute hapo kimepangwa pangwa. Kwa hivyo ngano za mtanziko tulizungumzia jana, si ndio? Eh? Tukasema kuwa ni anakabiliwa na hali mbili ngumu, si ndio? Na nikakusomea ile hadithi. Tulizungumzia. Kwa hivyo ngano za usuli tulikuwa hapo. Ngano za usuli ni ngano ambazo huelezea sababu ya kuwepo kwa hali au tabia au mahusiano fulani. Kwa hivyo huelezea sababu ya kuwa kwa tabia fulani au mahusiano fulani. Kwa mfano, kwa nini mwewe hula nini? Vifaranga. Hiyo ni mfano mzuri wa ngano ya usuli. Kwa hivyo muhimu unapaswa kujua katika sifa za ngano za usuli, kwanza huelezea chanzo cha uadui au chanzo cha makundi mawili ya wahusika ambayo hayaelewani. Pili, huelezea sababu ya maumbile ya baadhi ya wanyama. Kwa nini kobe ana nini? Anatembea polepole, si ndio? Au kwa nini ana mabaka mgongoni, si ndio? Aha. Pia chanzo cha tabia fulani. Sifa nyingine ni chanzo cha tabia fulani. Na hapo unajua, unapaswa kujua kwa nini paka hukaa wapi? Mekoni. Au unajua kwa nini umbwa ni mnyama wa kufugwa. Hizo zote ni kuhusu ngano za usuli. Twende ngano za mashujaa. Na ngano za mashujaa ni pale wahusika wake ni mashujaa. Ngano ambazo wahusika wake ni mashujaa. Na kwa hivyo husimulia kuhusu maisha ya mtu au watu waliotenda mambo ya kishujaa na kutukuzwa. Kwa hivyo sifa za ngano za mashujaa ni vitendo vya kijasiri. Kwanza kumbuka kuwa lazima kuwepo na vitendo vya kijasiri katika ngano zile. Pia lazima kuwe na motifu ya nini? Safari. Si nilikuelezea safari? Kwa hivyo lazima shujaa atasafiri, na pia kuna mapigano kati ya wema na uovu. Kwa hivyo wakati wote shujaa anakuwa anapigania wema, si ndio? Lakini kuna kuwa wakati wote kuna mhusika ambaye ana uovu. Tuende katika ngano za mafumbo. Ngano za mafumbo huwa na maana iliyojificha. Yaani ni ngano ambazo kwa kawaida ukiangalia tu ndani yake kuna maana iliyojificha. Na ngano za mafumbo ni za aina mbili. Kuna istiara na mbazi. Kwa hivyo wakati wote ukisikia ngano hizi za mafumbo unakumbuka aina hizi mbili. Na unajua kuwa ni ngano ambazo zina maana iliyofichika au ile maana ya ndani. Kwa hivyo tukianza na istiara, ni hadithi ambayo maana yake ya juu inawakilisha maana nyingine iliyofichika. Kwa hivyo hurafa ni mfano mzuri wa istiara ambapo wanyama wanawakilisha nini? Binadamu, si ndio? Kwa hivyo istiara ni, nimekwambia ile maana yake ya juu inaashiria maana nyingine ya ndani ambayo huioni na unapaswa kuing'amua. Alafu kuna mbazi, ni hadithi fupi yenye mafunzo. Na wakati wote ili kujua mbazi vizuri, lazima mbazi ikanye na kuelekeza. Hiyo ndio kazi ya mbazi, kukanya na kuelekeza. Kwa hivyo Lazima useme kuwa ni fupi na pia ina nini? Mafunzo. Tuende migani. Migani ni hadithi zinazohusu mashujaa au majagina. Na tulisema ngano za mashujaa na migani tofauti ni nini? Ngano za mashujaa ni zilibuniwa, si ndio? Ni zile si za kweli, zimebuniwa tu. Unaambiwa kuna huyu shujaa, ni mtu amebuni au ni yule mwandishi ambaye amebuni ile hadithi ya mashujaa. Lakini ukiangalia migani ni hadithi za mashujaa au ni hadithi zinazohusu mashujaa ambao waliwahi kuishi. Lazima wao waliwahi kuishi. Kwa mfano, unajua shujaa yupi? Aha. Hata historia ati nani? Kuna Fumo Liongo. Fumo Liongo ni wa Wapate. Pia kuna Syokimau ambaye ni wa nani? Wakamba, si ndio? Kuna Lwanda Magere wa Ujaluoni. Kuna nani mwingine? Mekatilili wa Menza wa Wagiriama na Koome Njue ni wa Wameru. Kuna Wangu wa Makeri ni wakina nani? Wakikuyu. Kwa hivyo migani ni hadithi za mashujaa waliowahi kuishi, si ndio? Kwa hivyo ni za kweli, si kama sasa ngano za shujaa ambazo ni hadithi za kubuni. Migani mashujaa hao waliwahi kuishi, na ndio maana nikawataja majina yao. Sifa za magani zinakaribiana tu na zile za hadithi za kimashujaa, husimulia watu na matendo ya kihistoria. Kwa mfano, Fumo Liongo ni shujaa wa Waswahili Wapate aliwahi kuishi. Kwa hivyo ni matendo ya kihistoria. Pili ni matokeo ya kweli. Kwa hivyo hata kama tunaambiwa kuwa Fumo Liongo aliweza kuinua tani 100 na ya chuma, tunaamini kuwa ni za nini? Ni za kweli. Na kila jamii huwa na migani yake na huhusiana na visasili. Wakati mwingi huhusiana na vile visasili, kwa sababu kwa mfano ukiangalia Lwanda Magere anaeleza sababu ya Wajaluo kuabudu jiwe liitwalo Mtemi Lwanda Magere. Kwa hivyo inahusiana na visasili. Mashujaa huwa na maumbile ya kiajabu. Kwa mfano ukiangalia shujaa katika Biblia anaitwa nani? Samsoni, si ndio? Alikuwa na maumbile yepi ya kiajabu? Alikuwa na nini? Nywele ndefu, si ndio? Na wakati mwingine shujaa anakuwa na nguvu za ajabu. Pia mashujaa huangamizwa kwa njia ya kiajabu. Kwa mfano Lwanda Magere aliuawa kwa kuchomwa kivuli chake kwa mkuki. Na ukiangalia Fumo Liongo aliuawa kwa kuchomwa sindano ya shaba kwenye kitovu. Aya, naye Samsoni aliuawa vipi? Aliuawa vipi? Kunyolewa nywele, si ndio? Ndio sasa akapigwa akafa. Ama hujasoma Biblia nini kimetokea? Delilah ndiye alimfanya nini? Alimdanganya. Sasa tunazungumzia ile maumbi, tunazungumza ile uangamizo kwa njia ya ajabu. Pia sifa nyingine ya migani ni kuwa usalitiwa na watu wa karibu. Kama hapo alisalitiwa na nani? Hapo unajua. Uangamizwa na watu wasiokuwa na uwezo kama wao wakati mwingi. Na ukiona watu wasiokuwa ni, tunasema kuwa wakati mwingi uangamizwa na watu ambao ni wanyonge. Na shujaa ukabiliwa na mgongoro mkubwa. Yaani wakati wote shujaa anakabiliwa na mgongoro kwa sababu wakati wote anataka kusuluhisha mgongoro huu. Anaweza kuwa haelewani na mfalme aliyepo, si ndio? Aliyekuwa pale au kikundi fulani cha watu. Na mwisho huwa na motifu ya safari. Tumezungumzia safari. Tukasema mashujaa wa vita usafiri mbali kupigana vita. Umuhimu wa migani, kwanza utambulisha jamii mahususi. Kwa mfano nimekuambia Fumo Liongo ni wa wapi? Wajaluo. Na Syokimau ni wa Wakamba. Unapaswa kukumbuka aghalabu wawili ndio utoe mfano kwenye mtihani. Pia huelezea na kuhifadhi historia ya jamii. Hutumiwa kama sifo, yaani hutumiwa kusifu matendo ya mashujaa.
Pia huhimiza uzalendo na huhimiza uzalendo kwa sababu hadithi za mashujaa huwafanya watu kujitambulisha na mashujaa wa jamii zao. Kwa hivyo unakuwa wewe unapenda ile jamii yako. Pia huonya dhidi ya matendo ya usaliti, kwa sababu wakati wote nimekuambia shujaa anakuwa na mtu ambaye anamsaliti, ambaye ni wa karibu. Kwa hivyo inaonya dhidi ya matendo ya usaliti. Na mwisho huhimiza ujasiri na kutokata tamaa. Ukiangalia migani nyingi utapata kuwa shujaa anapigana, anaweza kupigana mara ya kwanza na anashindwa, si ndio? Mara ya pili anashindwa, lakini anaonyesha pia kutokata tamaa, alafu mwisho anafanya nini? Anashinda, si ndio? Kwenye Biblia hujui shujaa mwingine? Daudi, vizuri. Tuingie katika visakale. Si tunaamini vitu vya Biblia ni ukweli? Na kwa nini nikipeana mfano unasema tusema Biblia ni za ukweli? Uamini Biblia ni ya ukweli? Sasa hapa kumbe mnajifanya mnaamini na muamini. Eh? Hey. Ukienda chuo kikuu utasoma ilikuwa inaitwaje hiyo unit? Itatingisha imani yako katika dini. Kwanza hata tukifunzwa, kwa sababu vile nilikuwa na imani, hata wakati huu nilikuwa na imani kupindukia, wacha hata sasa. Yule mhadhiri alikuja akatufunza, akatuambia mambo ya Biblia, mambo ya Mwenyezi Mungu, kila kitu anakwambia, yani mpaka nikaanza kumchukia tu, nikaanza kusema huyu ni shetani akia nani. Yeye kwanza anaamini kuwa kulingana na inaitwa critical thinking ama inaitwaje? Ilikuwa inasema kuwa Biblia ni watu walibuni tu na wakaandika visa visa, mpaka anakuuliza wewe umeshawahi ona huyo mtu? Yaani anakuambia, na tukisoma tunapaswa kusoma hivyo, na kwa sababu tutatahiniwa kwenye mtihani, si ndio? Anakupa ithibati kama 10. Kwa nini? Na yule mhadhiri amesoma sana hivi kwamba haji na kitabu. Kwa hivyo anakueleza kila moja wapo na anaiandika na anakuelezea kwa nini Biblia ni mambo ya kubuniwa tu, na wakabuni Yesu Kristo na Mwenyezi Mungu ndio tuwe na ule unaitwaje, tuwe na hatukati tamaa, yani tuwe na hope katika maisha haya. Kuna mahali tutaenda kule mbinguni. Unaamini tu. Ndio sasa usije ukafa moyo na kutoendelea na maisha, kwa sababu sisi wote tunataka kwenda mbinguni. We utaenda kule utajua. Ndio maana nakwambia tusome ndio uende kule. Haya, kwa hivyo tulikuwa tumezungumzia visakale, si ndio? Visakale ni masimulizi ya matukio yaliyotendeka zamani. Matukio yote yaliyotendeka zamani, kwa mfano ya vita, ya majanga, au watu walihama kutoka eneo fulani hadi lingine. Hivyo vyote ni visakale. Masimulizi yote ya matukio yaliyotendeka zamani ni visakale. Na tulikuwa tumezungumzia visasili, lakini visasili hatukuelezea zaidi. Tulisema visasili ni nini? Ni hadithi ambazo pia unaweza ongezea pia uelezea zaidi kuhusu imani, mtazamo wa jamii kuhusu asili ya ulimwengu na mwenendo wake. Lakini vizuri ujue hile nilikwambia kwanza ndio rahisi. Sifa za visasili. Visasili ni hadithi za kinathari, yaani zinasimuliwa kuwa masimulizi ya kweli kuhusu tukio lililosimuliwa. Yaani ni nathari kwa sababu ni za mfululizo, si ndio? Na pia tunaamini kuwa ni za kweli. Na usimulia mambo ya kiimani au ya kidini, yaani mambo ambayo yanaaminiwa kwenye jamii kuwa ni ya kweli. Kwa hivyo yanasimulia tu mambo yale ya imani au dini. Na pia ukubaliwa kama ya kweli, visasili vinakubaliwa na jamii mahususi kama ya kweli. Na pia misingi yake ni ya kihistoria. Kwa mfano, tangu jadi jamii hujaribu kueleza, kuhalalisha Kuweko kwa jua au jamii hiyo ilianza wapi. Kwa hivyo misingi yake ni ya kihistoria. Umuhimu wa visasili ni kwanza uhalalisha baadhi ya desturi. Kwa mfano sababu ya kuabudu miti au kwa nini watu wanaabudu mawe au milima au kwa nini wanaabudu miungu fulani. Kwa hivyo inahalalisha desturi kama zile za kuabudu. Vile vile huelezea asili ya mambo. Kwa mfano visasili huelezea asili ya kifo, maisha, tamaduni fulani. Na pia ni kitambulisho cha jamii kwa sababu kila jamii ina kisasili chake. Kwa mfano chanzo cha kifo hufafanuliwa tofauti katika jamii mbalimbali. Wengine wanasema kuwa binadamu alimkasirisha Mwenyezi Mungu ndio maana akafanya nini? Kifo kikaja, si ndio? Wengine wanasema kifo kilitoka wapi? Kuwakosea nani? Mababu, si ndio? Kwa hivyo kila jamii ina kisasili chake na ndicho kitambulisho cha jamii hiyo. Pia huonyesha na kuhifadhi historia. Visasili huonyesha na kuhifadhi historia. Tuangalie vingano. Vingano ni hadithi fupi fupi zinazosimulia kuhusu matendo mabaya katika jamii. Kwa hivyo muhimu kukumbuka tu katika vigano ni kuwa zinasimulia kuhusu matendo mabaya. Na ndio maana wakati mwingi vingano huandamana na methali. Sifa za vingano, kumbuka vigano hapo ni vipera vingine zaidi vya hadithi. Vigano ni hadithi fupi fupi. Kwanza ni fupi fupi, huwa na kisa kimoja tu. Yaani mgongoro ni mmoja. Huwezi kuwa na visa vingi. Kama kwa mfano mfano mzuri wa kuona jinsi kisa huwa kimoja ni katika wakati tunasoma hadithi fupi. Wakati wote ukiangalia kila hadithi fupi tunasoma kisa ni kimoja. Kwa mfano Tulipokutana Tena, kisa ni kipi? Tunasema wakati wote hadithi fupi ni sahihi, si ndio? Wakati tunasoma hadithi fupi ya Tulipokutana Tena, kisa ni kipi? Ni kimoja. Kwa hivyo Bogo alipopoteleana na nani? Na Kazu, na sasa wanaanza kukutana, si ndio? Aha. Shibe inatumaliza. Ni watu kula karamuni, si ndio? Katika karamu ya mzee Mambo, si ndio? Na kwa hivyo ile shibe kule kula kuna maana ya ndani, si ndio? Ni sitiari ya nini? Kufaidi nini? Mali ya umma, si ndio? Au ufisadi, si ni sawa? Kwa hivyo sasa vivyo hivyo katika vigano kisa ni kimoja. Wahusika katika vigano huwa ni binadamu au wanyama. Na sifa ya mwisho ni ukusudia kubadilisha. Na tunasema inakusudia kubadilisha kwa sababu vigano vingi vinahusu matendo mabaya. Kwa hivyo inajaribu kukuonyesha yale matendo mabaya ndio iweze kukubadilisha. Na mwisho kuna tarihi. Tarihi ni rekodi za matukio ya kihistoria. Na matukio haya hupangana kwa jinsi yalivyofuatana kiwakati. Kwa mfano unaweza kupata kuna tarihi ya habari za Wakilindi au kuna tarihi ya Kilwa na tarihi ya Pate. Kwa kawaida kumbuka tarihi hutokea katika maandishi, lakini wakati unaisimulia ndio tunasema iko katika nini? Fasihi simulizi hadithi, si ndio? Kwa hivyo ni rekodi